Sijui hata mahusiano siyajui mimi, mahusiano yake siyajui. Mimi najua ZUCHU ndo mwanangu, mahusiano yake nitajua siku atakuja kutolewa mahari. Hana mahusiano atajua mwenyewe.
City hapa kwa maana ya kuangalia labda show lazima izingatie vitu gani hasa ili Khadija Kopa tumuone kwenye sehemu anafanya show kama hivi.
Vigezo vipi maana yake sijafahamu. Ah, mimi show zangu napenda show nzuri, sehemu ya ukumbi mzuri, ukumbi nadhifu. Unajua kila unapokwenda stage fulani unatakiwa ufanye show fulani. Kila unapokwenda stage unatakiwa ufanye show fulani. Si ndio kujibrand kwenyewe jamani. Ah, niacheni mlango wangu.
Mambo gani ambayo yanachangia wanamuziki kushuka? Tumezoea kuona mwanamuziki anapanda na shuka. Labda kwa ukongwe wako ulionao mama yetu Mama ZUCHU, mambo gani ambayo yanachangia wanamuziki kushuka?
Kwanza nidhamu, nidhamu ni kitu kikubwa sana kwenye kazi. Alafu pia vile kujibrand, wenzetu wanopanda sana unaona wanajibrandi, wanakuwa mahodari wa kazi pia. Ukikazi ukiwa una hodari nao, ukiwa unaipenda ndani ya moyo wako kama ilivyo kazi yako, unajua kushuka ni tabu sana, lakini ikiwa unadharau, ukishapata kazi tena unalewa, ushapata pesa unatumia tu, unasubiri sijui mpaka miaka mingapi utashuka. Lakini ukiwa na nidhamu ya kazi yako, kazi yako unaipenda, unajiamini, basi Mwenyezi Mungu naye anakutilia nguvu. Kwa hiyo wanasema jisaidie na Mungu akusaidie.
Kuna nini cha ziada ambacho kinakufanya uendelee kustahimili kwenye mziki wa taarabu mpaka leo hii, na bado kuna wengi wanajifunza kupitia kwako, Mama Khadija Kopa aka Mama Mipasho mwenyewe?
Mimi hii ni kazi yangu, yani ni kazi yangu ndio ilo nifanya nikasomesha watoto, ilo nifanya watoto wangu nikaweza kuwalea mpaka leo. Kwa hiyo ndio maana nastahamili, naifanya kwa bidii na inafanya kwa unadhifu zaidi, kwa sababu hii ndio kazi iliyonifikisha hapa. Mimi sina kazi nyingine zaidi. Hii ni kazi hii ndio iliyonifikisha. Watoto wangu leo unawaona wote nimewasomesha, wajukuu na waendelea kuwasomesha mpaka leo. Wengine washamaliza wanamalizia madegree na nini. Watoto wangu wamesoma mpaka nje ya nchi, kama Zuhura akasoma mpaka nje ya nchi kwa kazi hii. Kwa hiyo lazima niheshimu kazi yangu.
Okay. Sawa. Inasemekana kwamba mziki wa taarabu umekuwa ni mziki ambao umebeba vijembe end time. Hii ina ukweli kiasi gani Mama ZUCHU ambaye muda mwingi miaka mingi upo kwenye hii game ya taarabu mpaka leo hii, kwamba mziki wa taarabu bila vijembe hauwezi kufika viral? Hii ikoje kwako mama?
Hamna, mziki wote ni vijembe, hata Bongo Flava na vijembe. Kwani kuna nyimbo, kuna mziki usio vijembe? Mduara una vijembe, Singeli na vijembe, Bongo Flava na vijembe. Ndio maisha yetu. Sababu mziki tunaofanya tunafanya maisha yetu tunayoishi. Na maisha yetu wa Tanzania ni vijembe tu. Au wewe hujui?
Kwa hiyo bila vijembe muziki hauendi.
Ndio maisha yetu sisi wa Tanzania ndio tuko hivyo. Kuoneana husda, kufanyana hasada, kwa nini na vijembe. Na sisi ndio tunasema yale yale, acheni vijembe, acheni hichi, acheni, utanikoma mimi huniwezi, ndio hayo hayo. Kwa herini, kila la heri. Nipeni mlango wangu babu na
Mama hapo hapo, mama hapo hapo, tunaomba tukuulize.
Hapo hapo mama.
Wewe ni mama ambaye unaonekana uko straight sana kwenye mambo yako siku zote, na ndio maana huwa hawaleti utani kabisa na wewe. Lakini pia tumeona mara kadhaa mtoto wako akiwa anabezwa sana mtandaoni kuhusiana na mahusiano yake na nini. Pengine wanahusisha pengine malezi, pengine nini, ZUCHU anang'ang'ania kwa DIAMOND na nini, lakini kwa upande wako hujawahi kusema chochote. Kama ambavyo ukisemaga wewe unakuwa unaingilia kati like sitaki utani na nini. Kwa ZUCHU umekuwa kimya. Hii ina maana gani mama?
Mimi sijui hata mahusiano siyajui mimi, mahusiano yake siyajui. Mimi najua ZUCHU ndo mwanangu, mahusiano yake nitajua siku atakuja kutolewa mahari. Hana mahusiano atajua mwenyewe, mimi sijui.
Hajawahi kukwambia hata ni boyfriend wangu mama.
Sijui chochote mambo ya boyfriend, mimi najuaje? Mimi mtu mzima.
Ya Khadija Kopa.
Mimi najua mume tu, mambo ya boyfriend sijui.
Lakini unatamani apate mume hivi karibuni.
Sio natamani, atatamani mwenyewe. Yeye si ndo anaolewa, naolewa mie.
Sasa sina wewe, labda unatamani wajukuu wakwe
Mimi nikitamani nitaolewa mie.
Ila unaona mama.
Ah, wajukuu mimi nao tele, sio lazima okay.
akutoka kwa Zuhura kipenzi chako,
Ah, sio lazima yeye. Mungu akimjalia, siku atamjalia, atapolewa, ataleta wajukuu. Kwa nini mlazimishe?
lakini akileta wajukuu na DIAMOND itakuvutia zaidi
DIAMOND ndo nani? DIAMOND si bosi wake tu, mimi simjui DIAMOND.
akiwa mpenzi wake.
Ati nini?
Mimi sijui.
Kwa ila video
Anajua ana ha?
Mama
naziona mama, video naziona.
Video gani? Mimi sitizami video.
wanazokisiana ile ya surprise ya
Mimi sijaona
Wanazokisiana.
birthday.
kisi.
Ah, mama. Khadija Kopa azeeki huyo.
Nipe mlango. Wewe mbona umezoesha mlango wangu?
Khadija Kopa azeeki.
Umezuia mlango wangu. Nani kazuia? Wewe
Neno moja kwa DIAMOND mama.
Neno moja kwa DIAMOND mama Khadija Kopa.
DIAMOND nimwambie nini mie?
Chochote kile kama mama.
Ninacho cha kumwambia wakati DIAMOND ni msanii mkubwa, yeye anambie mie. Mie nimwambie.
Chochote tu kile kama mama.
Nimwambie nini sasa?
Kuhusiana na mahusiano.
Sana mama yake DIAMOND.
Okay, mama wewe ni legend kwenye muziki wa taarab na Muziki wa Tanzania kwa ujumla. Sasa hivi tunaona topic kubwa imekuwa ni Chidi Benz kutokana na hali yake ilivyo. Chochote ambacho unaweza kusema wewe kama legend, lakini pia kama mama?
Mimi nasema kama nani, kwa sababu vijana wenzie wapo, wamsaidie aondokane na matatizo, kwa sababu unapomwona mwenzio anateketea ni vizuri zaidi wakamsaidia na tukamsaidia. Sisi sote ni wasanii. Kwa hiyo tukijitokeza tukimsaidia mwenzetu kama vile Haji Manara kajitokeza, na sisi kama tunacho kitu cha kumsaidia basi tumsaidie ili aondokane na matatizo aliyokuwa nayo ya urabu ule wa mambo ya madawa. Ila nawaambia vijana wengi wakishakuwa wamepata umaarufu wasishughulike na mambo ya madawa. Wanajifanya vijana wengi wanaishi maisha ya kutaka kujiona wao kama wako Marekani hivi, ya kuigiza igiza Marekani, wake wa Marekani hivyo wanafanya hivi, sisi wanafanya hivi.
Haya kuigiza yale Sheni nyingi, mambo ya fake life.
Sisi wa Tanzania bwana, mambo yetu yako hatusifeki, tuishi maisha yetu. Alafu vile vile mambo ya pombe, mambo ya nini, wala sio mambo yanamfanya msanii kuonekana bora, wala sio kama ndo utaonekana kwa ufanye vitu hivyo utaonekana mshamba. Hamna, lakini yeye bahati mbaya amekosea na mwenyewe anajua kakosea, basi asaidiwe.
Lakini mama, unaona sasa hivi tabia za wasanii angalau zimekuwa wanajirekebisha na kuwa mfano kwa jamii tofauti.
Wasanii wa sasa hivi wanajitahidi. Wasanii wengi wa zamani ndio wamepata na matatizo kama yale. Nadhani ilikuwa kwanza ndo mwanzo sijui wa kupata pesa ama ukiwa umepata pesa haraka haraka mwanzo mwanzo unakuwa kidogo kama unachanganyikiwa, na ndio maisha ya binadamu, kukosea alafu unakaa sawa. So lakini wako wengine ambao wako vizuri kama kina Dully Sykes, mpaka leo watu tulikuwa tunawapenda enzi hizo, mpaka bado leo tunawapenda, lakini bado wamekaa kwenye mstari. Kwa hiyo wale wenzetu ambao wanaondoka kwenye mstari tuwape, tuwasaidie, tusiwabeze, tusiwanyanyapae.
Labda nije kwenye upande mwingine tena, tumeona Alikiba amefanya kazi na mkongwe ambaye wa enzi zenu hizo. Sasa hivi pia wewe pia ushafanya kazi na watu kadhaa ambao wanafanya muziki sasa hivi. Natamani kujua ni msanii gani ambaye unatamani kufanya naye kwa kipindi hiki.
Mimi sitamani, wanatamani wao, sio mimi. Mimi sitamani kufanya wote, kila mtu anataka kuja kufanya kazi na mimi nafanya naye kazi. Yeye akitamani yoyote anakuja kwangu tunafanya kazi, hamna tabu. Mimi sina tabu.
Tunafungaje mwaka? Mwaka ndio unaisha na umepita muda mrefu sana tangu fanya kazi na Diamond Platnumz kwenye ule wimbo ambao ulitoka miaka kadhaa iliyopita.
Kufunga mwaka vipi? Mwenyezi Mungu ndo anayejua, atanipa pumzi na nini ndo atajua kama nitafungaje mwaka. Mimi mwenyewe sijitabiri kufunga mwaka.
Surprise, labda kuna ngoma inakuja, we kama mama mipasho mwenyewe.
Surprise utaifanya vipi kama Mungu hajataka bwana wewe?
Mama, hivi hili ndio ile gari aliyokupa ZUCHU hii eh?
Ndio hii.
Hongera sana.
Hongera sana mama.
Mama, kidogo nikurudishe Zanzibar pia.
Asante.
Umekuwa ukifanya mziki muda mrefu sana.
Unarudisha sasa hivi sasa?
Ahe, nakurudisha sasa hivi kwenye stori zetu hizi, kwa sababu tunakutana sana wasanii kutoka Zanzibar. Habari nyingi ambazo wanaizungumzia wao ni kwamba sisi labda wasanii wa bara hatusapoti. Sasa labda Khadija Kopa alizungumzia ili mama yetu ni hii kasumba ipo kweli, wasanii wa Zanzibar wanakosa support kutoka kwa wasanii wa bara labda.
Kuja kutafuta support wakakosa. Tatizo lenyewe mtu jitihada wajada wanasema. Sisi tu wengine tumeimba Zanzibar huko miaka yote, tulipoamua kuja huku bara, sisi tumekuja bara tumefanya kazi, na wao wangekuwa wanakuja bara wanafanya kazi na watu wa bara, wanarudi wanajisimamia, wanatizama na mwelekeo unapokwenda, wanatizama wenzao sasa hivi wako level gani, na wao wanakimbilia pale pale. Jitihada ni muhimu. Bila wewe mwenyewe kufanya bidii unafikiri nani atakufanyia bidii? Mimi nimeimba na waimbaji chungu nzima taarabu tangu enzi hizo, wako wapi? Lakini mimi mwenyewe bidii yangu nimejiimarisha, natafuta pesa zangu, naingia studio, natafuta hichi, natafuta hichi, watu ndio wananiona, wanakuita, wanafanya kazi na wewe. Lakini sasa kama wewe mwenyewe huna bidii, nani atakuita?
Mama, siku ya Divoice tuliona ulirudia kwa maadhi ya taarabu wimbo wa Diamond Platnumz na Jux Enjoy.
Yeah.
Ikanifanya nijiulize pengine kuna remix inakuja kutoka kwako.
Hamna, mimi napenda tu zile nyimbo na ambazo nazipenda huwa naziimba kitaarabu. Huwa naimba mpaka nyimbo za ZUCHU, za kina Mbosso nini, kwa nani Robi. Nikipenda nyimbo ninakuwa naipenda naigeuza kitaarabu. Unajua kuimba ni kuimba. Ikiwa bongo flavor, ikiwa mduara, ikiwa singeli, ikiwa taarabu ni kuimba. Na washangaa watu wengine hawajui. Utamsikia mtu, eti kachukua bongo flavor kaitia kwenye taarabu. Kwani kile bongo flavor nini? Si kuimba. Alafu kila mtu na ubunifu. Kuimba ni kuimba. Watu wa Bongo Flava wanaimba vipande vyetu vya taarabu, wanaimba kwa nyimbo zao vingi. Kama mimi na vipande vyangu vingi, wasanii wengi wameimba kwenye nani?
Kuimba ni kuimba. Kwa hiyo mimi nikikipenda kitu nakichukua nakigeuza nakiimba taarabu, siimbi kama vile wanavyoimba.
Nyimbo gani sasa hivi unaipenda unaweza ukaigeuza kwa taarabu kwa kipindi hiki?
Nyimbo nyingi nazipenda kama hiyo Enjoy, naipenda Mwambieni Mwambieni ya ZUCHU, ile sijui sija mpaka ni kitu umekiweka kichwani.
Ya
Ngoja kwa.
Naipenda, sio kama siipendi, lakini sijaiweka kichwani vile mpaka nikaigeuza.
Harmonize yoyote? Ya Alikiba?
Za Alikiba, nawapenda wote, nawapenda waimbaji wazuri wote nawapenda, kina Baraka huyu Prince Baraka, Baraka, ni waimbaji wengi nawapenda, kina Jay Melody, kina Hamadai, nazipenda nyimbo zao, kina Mario, wote nawapenda.
Dako. Mama, tukushukuru kwa muda wako.
Na tukutakia usiku mwema mama.
Asante.
Asante.